Kibenge TV.
Najisikia ninao tuna kumacho.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona haya ndo maji ya huku yenyewe ya tabu, kupata maji yenyewe ya tabu kabisa. Mama kama nikana
Inafanya tunakingi kujiana.
Leo ni
Maji pia hata nguvu na nikula kama ndio pantaloon yangu imewasha sasa.
Tunaenda
Mtu kwa jibia mango pale zimanga na mbio mbio ami.
Yani matakungwa.
Tunaenda pale. Tunaona mbio mbio tunapita tuko sawa.
Kuoga ngine kamtoni pale.
Wapi?
Hapa hivi.
Kale nikambaga.
Monsieur le secrétaire. Ndio tunafika au?
Hapa ndo yani ndo mtoni yote. Yani hatujui ma system gani ambayo wamefanya hapa. Tunaona kaka mti hapa. Ndio umetangiza humo ndani. Kama maji inatoka aje huko ndio inajiingiza humo ndani ndio inachomokea hapa sasa.
Ndo maji
Kwa hiyo mwingine nzima anatoa maji hapa.
Na yani hapa ndo mwingine yote nzima inategemea maji ya hapa. Ila kwenye tunaenda Mnanira wenyewe ndo hapa, hiyo hiyo mlima hapa.
Hapo juu.
Ndo Mnanira huo.
Kwa hiyo mnaishia au mnaendelea mpaka juu?
Sisi kwa leo tutaishia hapa, ila kwa kesho tena tuko tutapanda yule ya Mnanira.
Kirungu.
Kirungu.
Ndio sehemu ambako
Napajua doko Kirungu wewe.
mwanangu sijawahi pafika. Yaani hapa niko nachoka. Usikie tu.
Pole sana.
Pana.
Aroiza wali wanasema aje wewe? Tunaendelea mpaka juu au tunaishia tu hapa?
Tutaendelea, tutafanyaje? Ndio kazi yetu hii.
Tuna budi wewe.
Kazi yetu ni kusaidia watu na ili tuteseke sisi ili hao wapate.
Utapata. Kwa hiyo unaomba nini? Unaomba nini watazamaji wafanye nini?
Watazamaji ni kuwaomba tu wakuwa tusapoti na kutuchukulia.
Naona sasa hivi unakuja maji ambayo haujui ni ya chafu au ni hayo unakunywa. Kwa hiyo au
Yaani sijawahi hata kunywa maji ya hivi toka nizaliwe.
uko obligé tu.
Niko tu oblige nikunywe kwa sababu ndio muda hivi.
Imai iko baridi.
Ajabu.
Iko konjile aven.
Yaani mano make twatenda abenu. Mano make bino wamona. Imake maasili mano. Hapana make malongwe kavimvira ni we ekinju bope.
Ndo mai.
Tumangosola wetu make ma wetu. Yangene wana. Kama mwana make ma piko na ma system nyumba ko system current news systems ichino.
Anaitwa Amida Kabange.
Amida Kabange.
Wewe unasema aje? Mbona wewe hauchukui maji ya kunywa? Au ushakunywa kabisa na riziki?
Mimi ndo nimeanza kwanza, mimi ndo nimepavumbua. Mimi nimepavumbua hii maji hapa.
Tulia, tulikuwa tuko wote, wagundua aje? Tulikuwa tuko wote.
Mimi ndo nimegundua kwa sababu mimi ndo nimewaita nyinyi.
Tulikuwa wote.
Nimewaita njoni muone maji hapa jamani.
Tumekuwa wote, chukua maji.
Okay, poa, lakini ndo maji tunasikia kwa wanakunywa wote. Wote ambao wako kwenye mwingine ndo maji ambao wanakunywa.
Unafikiri sababu kiumo naye maji na nani akutunzisha kwa mfano? Unakuwa kimbelembele sana, ulipwi. Alafu unakia ukoje kunywa maji ya uchafu, elewe. Unafikiri unataka unakuwa unalenga nini mpaka ukiwa mateso huku? Wakati uko fresh.
Unajua nini? Mimi kwetu nipo sawa. Wazazi wangu wapo sawa, isitoshe familia yangu ipo sawa. Sasa kwa sababu wao ambao wako huku, watu wajue kuwa nao hawapo sawa, inabidi mimi nifike na kazi yangu ili waje nije nifanye ma interview huku ili waone vizuri watu ambao wako nje, watu ambao wako mbali sana hawajui watu wenye wako huku. Inabidi waone kuwa mimi nimetoka kwetu na kila kitu, hakuna chenye ninakosa nyumbani kwetu. Alafu nakuja huku natumia maji machafu kama haya, natumia chakula ambacho hakieleweki, yani natumia safari ndefu sana kwa kutembea la miguu, afu nyumbani kwetu nazoea nikitoka nyumbani tunaenda kazini nalipa boda barabarani. Yani waone kitu ambacho kimenilenga sana kuja huku ni kuja kujuza watu waone kitu ambacho magumu watu wanapitia huku. Yeah. Ndio vile.
Hongera sana dadangu, nadhani wengi wanakuona na lazima watajibu maombi yenu. Sababu huko juu ndio kuna wengi wanateseka, basi tuende mara moja huko. Au tunaoga? Au nitoe kamera huko.
Bwana. Tunatoa mwanaume kaharufu bwana. Unajua jana kulikuwa baridi huko Mnanira.
Jana mjaoga. Hamkuoga.
Ndio tumefika tukuoga mwanangu. Ndio tuko wanaume kaharufu, ndio tunatoa kaharufu harufu fulani fulani.
Angela kumwangia na
Kwa nyinyi ni kachafu, hamkukoga jana.
mpira na nao.
Unakoga unafanya nini? Watwende.
Unanao?
Kila mtu achukue mzigo wake.
Tukifika hapo tunaenda mpaka Kirungu. Kwa hapo na Maurice Kipiga. Na Fuangana. Ndio kwa Maurice Kipiga.
Kirungu kule yolo.
Unamwambia ni Maurice Kipiga.
Mzee, kwani ni mbali ajabu. Maki tuko napasikia kirongo yulu ya hapa tena.
Na kingine kama kweli atakula pesa, asisahau nyumbani kwao, msahau kwao mtumwa. Ukitaka kutumia pesa zako eti ndazitumia nitazimalizia Canada, sijui nitatumia ndugu zangu wako Uvira, sijui baba kumbuka kwanza nyumbani. Kumbuka nyumbani, huku ndo nyumbani kwenu, kama tunavyosikia CEO wa Kibenge anatuambia huku ndo nyumbani kwenu. Kumbuka kwanza nyumbani, nyumbani kwenu wanalia maji, nyumbani kwenu wanalia watoto hawana shule, nyumbani kwenu wanalia mleza kusaidia unga. Jamani, mi laiti ingekuwa mimi ndo wewe ningeanzia nyumbani alafu ndo nakuja kumalizia pengine.
Haya, twende sasa. Twende kama Maurice Kipiga.
Chukua mzigo baba.
Ndo tupite wapi?
Tupite sasa wapi?
Tunapitia hapa sehemu hii.
Ajabu, kuko vimai.
Hapana, hii njia naona iko mbali sana. Tupite tu hapo
Kwa njia hapa.
Mimi niko na mzigo,
Ndio.
tulianza.
nishaacha wapi?
No.
Kuko vimai.
Uko mzigo gani? Uko na
Hapana mano, tupite pale kwa hapa tu tupande.
Ingizia basi ndani.
Hapana, hii ndio njia karibu hapana mpaka kupita.
Kuko vimai sasa pale.
Kiongozi hapa sio hapa tulipita hapa.
Kuko shimo.
Hapa uko nani? Iko nani ya mingi sana.
Mlima.
Tutaweza tena.
Kwa mlima hapa.
Gani yako hapa? Ngoja kwanza.
Twende basi, unataka.
Milima ngali tutapanda ngali ya mingi. Huyu anapenda
Wewe unapanda huko.
Kwa najiaminia sana mwasi pa.
tembea huko.
Tupite huko.
Ya ku.
Njia hii hapa.
Hiyo kanoka kanyoroka mlima hapo.
Unajua mimi nakuwa mkorofi. Nikapitia sehemu hii.
Eh bwana, Uvira ile kule.
Iko mbali hata.
Wacheki Kilomoni hapo mwanangu. Hapo ndio Kilomoni sasa kwenyewe kwenyewe.
Kula.
Yale manjanja.
Uvira ile kule. Mbali wa.
Ndio Uvira ile. Yaani tunaona hapo ni manjanja manjanja ndio Kilomoni kule unaenda sehemu za Burundi.
Mtu mko mwamvi ndo anaonaka vile manyumba.
Nafikiri tuko kwenye helikopta mwanangu. Hapa ndio tumeshaanza mlima sasa hapa.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Hii mara iko mbali kama ile kule chini.
Ah, hiyo iko mbali sana.
Unaenda wapi? Kumulongwe.
Wewe utawewe bido.
Au dada yako?
Utayalisha?
Kuwa na nguvu wewe.
Hapa.
Utayalisha bido na upande nao hapa.
Kunywa.
Sema ndo.
Kwenu ni wapi wewe?
Hapa yulu.
Mawe.
Ndoko ulizaliwa ama na ulikimbiaga vita?
Nilikimbia hapa
Kutoka wapi?
kule yulu.
Pana kule yule wapi? Hapa juu. Kwa
Connection iko hapo, ingine message inaingia.
mshapokea?
Hapa.
Mtapokea kesho.
Jambo
Unataka kusaidia nini hapa kwenu wewe?
Douglas, vipi wangu?
Ha? Unasomaka?
Douglas vipi wangu?
Manguo.
Unasomaka? Somo la ngapi?
Troisième.
Comment ça va?
Ça va bien.
Tu es bien? Hein? Tu t'appelles qui? Alors unasomagi wewe.
Nasoma.
Ah, comment tu t'appelles?
Kwa majina unaitwa nani wewe?
Comment tu t'appelles? Ah, basi kesho dadangu eh. Sisi tunaenda kwanza. Soma sana eh.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Ishi hayo.
Hapa mapishi directeur wetu.
Tuko na Roy Kabange na Amida Zawadi. Wao wapigia nini sasa?
Unajua nini? Kwa kuonyesha watu kuwa hatujipenzi, tunawapenda nao. Tunachangia nafasi ambapo wanapigia, ndipo ambapo na sisi tunapigia chakula chetu cha kula. Hivi hapa ninaandaa chakula cha sisi watangazaji ambao tumeleta chakula cha kukula. So hatukutaka kujionyesha kuwa tuko na mafamilia ambazo zinataka kujiweza kidogo. Ila tumechangia nao mafiga kwa sababu waone kuwa maisha ambao wako nayo hata na sisi ambazo zija nyumbani tunazipitiaga, na sisi tunaweza tukaweza.
Tunaweza tukayaweza.
Yaani ni kwa kuwapa tu moyo, kuwaonesha tu kuchangia nao kitu kimoja ambacho wako nacho na sisi tunakichangia hivyo hivyo.
Mimi najipenda, sina hata toka nje mkumoshi sana.
Sio utoke nje, inabidi na wewe uzoee.
Inabidi uzoee tu. Uzoee.
Inabidi uzoee. Maana unajua mwanzo ni mgumu.
Nishachoka ovyo vile ndio ni kama moshi. Hata ndio upendo.
Au na sasa nao wanachokaga, wanakaa hapa hapa kwenye hii moshi, wanaandalia watoto chakula kula hapa hapa tu. Hey.
Eske naweza enda lakini.
Haina problemu kabisa.
Kijisikia kabisa unaweza enda.
Kwenda si tunavumilia hapa. Unajua
Kwa hiyo pesa ngapi tunakujusha sikia nje toka sio chakula mshaona hivi.
Ah, hii sikuni hapa. Mimi nakupa dakika 30 hapo unakula.
sikuni bwana, sio makaa hii.
Hamida.
Dakika 30 unakula.
Basi anapigia natakia mpige fresh, baadaye tutaonana. Mimi ndo nakimbia moshi hivyo.
Asante sana, asante sana.
Unaona moshi, unaona moshi.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Na mpendwa mtazamaji wa KTV Isaac Kibenge TV, mimi ni Aroi Zawadi, na kama tulivyokuambia tuko Mnanira, na hivi tunakuwa sasa tunataka kwenda kwa chef kujua maisha halali ya hapa kwetu Mnanira, watu wanaishi je, wanakula je, wanavaa je. Tunataka tujue maisha ya hapa Mnanira jamani. Hivi tunakuwa njiani tunaelekea kwa shefu. Usitoke kando ya TV yetu, maana utapata kujua mengi zaidi. Bila kusahau association yetu FF ambayo inaendelea kutuunga mkono, ambayo inahusika na kujishughulika na maskini, wale ambao watu wasiojiweza, wamama ambao wasiojiweza. Usitoke kando ya TV yetu, na bila kusahau kama unataka kutuma msaada wako, unataka kutujulia au kutusaidia, usisahau kuchukua namba ambayo inapita pale chini. Asante sana, endelea kuungana nasi ili upate kujua mengi zaidi kuhusu maisha ya hapa kwetu Mnanira.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Jambo kubwa.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Na mpendwa mtazamaji wa Kibenge TV Isaac KTV, mimi ni Aroi Zawadi, na kama unavyoona tunakuwa sasa kwa muda wa kuandaa vitu ambavyo tutapokeza. Unaona watu wanajiandaa, na hivyo sekretari anakuwa mkupanga majina ya kuita watu ili wapokee mizigo ambao tumewapandishia. Kama unavyoona vitu ndio hivi hapa, kuna chumvi, kuna unga, kuna maragi, kuna mchele. Ndugu mtazamaji, usitoke kando ya TV yako uende upate kujua mengi zaidi kuhusu hao watu ambao watapokea. Asante sana.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Kwa kuongezea, ndugu mtazamaji ambaye unatutazama, unaona maisha huku watu wanateseka sana, watu wana shida nyingi sana. Sio wana shida tu ya chakula, ni wana shida vingi, mavazi, sijui manini, mafuta ya kupakala, hata broso hata kupitisha meno, watu kuni shida sana. Kama una msaada wote utakao tumia wa ndugu zetu au utachukua namba ambayo inapita hapo chini, bila kusahau Association FF ambayo inatushika mkono kusapoti wajane na mayatima. Asante sana.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Ngambo ya huku ndio tuko tunaonana mzuri. Tungeukia ngambo ya huku. Tuzukie ngambo ya huku. Chef, mbona uko huko? Ungetoka huko huko. Mbona uko huko? Tunasema karibu tena. Tunashukuru Mungu, tulifika jana salama na tunaamka tena ni kwa neema ya Mungu. Ila bya mingi ndio ilipita jana, vikwazo vilipitika kufuatana na chakula kupanda huku, ila yote ni kwa neema. Kwa maana ni kusema hii ni ya kidogo mu macho yetu na macho yenu.
Lakini mwenye alitoa anaona ni ya mingi kwake, juu akupenda akamate franga abebe mu vingine vyake vya kuuza pombe, vya kunya, vya kuima luyenge ya dunia. Miakasema yeye na yeye kidogo yangu, hii kidogo yangu niko nayo nitume kwa ndugu yangu, na hii kidogo yangu yote nichangie na bandugu yangu, kumbe tutaipokea gisi iko. Ila kabla ya kuanza tutaitisha kwanza shefu wa hapa Mnanira, kama iko na neno ndio tuendelee na seremoni yetu hii. Shefu wa hapa, shefu.
Ndio, tunawashukuru wa ndugu zetu wa Kibenge TV kwa gisi waliona vema kutufikia hapa kwetu pa Mnanira. Na mimi sio chef, mais ni délégation ya chef de localité wa Mnanira ambaye ni Zabuloni Bumera. Na tunafurahi kwa gisi mliona vema tuchangie pamoja kwa hii kidogo ambayo mmekuya nayo. Tunafurahi zaidi, na msiachie pale, wakati ingine kunaweza kuwa msaada ingine ya kusaidia, paske tuko na batu ba mingi benye abajiwezi mungini. Pili, kuna wale ambao wanakimbiaga, wanatoka kwao kulikuwa fujo, wanakimbilia hapa karibu, wanakia kubandugu. Ile yote tunafurahi kwa hii mawazo yenu na kwa hii moyo ambayo mnatuonesha. Shukurani sana, asante.
Tunasema asante kwa shefu. La tunataka tuanze seremoni yetu ya kupokea. Mwandishi.
Basi tunatafuta tuanze ita majina. Utakuwa naita jina, mtu unapita hapa mbele unakamata wewe watakupatia. Kisha unatoka unaenda. Hakuna kukudia mara pili jamani.
Lakini tutachungana kidogo hata 5 minutes, hata photo ya pamoja. Tusiendi na kabla abapiko bataza baoji na photo ya pamoja tukasukumie mwenyewe tuma na hii mzigo yake aone.
Manake mwenye anapata anaikala tu pembeni anabakia tu anachunga kitu tutamaliza jua tutakaa. Francine Rukundo. Albertina Georgina. Cecile Malaika. Buloze mwenyewe. Buloze mwenyewe.
Mama kwa toka. Mbona chumvi mama?
Buloze mwenyewe.
Janine Namkwara. Namwara. Namwara. Namwaka Malangira. Namwaka Malangira.
Mtu mama anatoka na tushamaliza kwako hapo. Sasa.
Agabi huma mama chef.
Bitie tu pembeni tu.
Ita mwingine. Ita mwingine.
Ndio. Delila Mwembera. Aloze Malangira.
Aloze Malangira. Atariho, ita mwingine.
Torofina. Sikitu Zawadi. Sikitu Zawadi. Regina Maua.
Shukuru Nandole.
Shukuru Nandole.
Riziki Nanjira. Riziki Nanjira. Furahisha Balangwa.
Furahisha Balangwa. Iko wapi?
Sada Kibie.
Sada Kibie. Abe tena wewe. Acha.
Dorcas Mlasi.
Dorcas Mlasi.
Batu wangapi?
Ule umoya akukua. Huyu iko. Huyu Dorcas Mlasi.
Njoo mimi natafuta ni nani? Niliona wanaitika wawili. Esther Salome. Perusi Feza.
Perusi, pita huku mama.
Nakazungu Nakiala. Furaha Ngurakahayo.
Furaha Ngurakahayo. Atariho? Tugende. Tugende, tugende.
Zueda, njo huyu. Furaha Maisha. Furaha Maisha.
Furaha Maisha.
Mawa Asta. Asta.
Mawa Asta.
Christina Lubulika. Christina Lubulika.
Christina. Atariho?
Sakina Kiza.
Kira agenda ulira.
Sakina Kiza. Angelina Kiza.
Kandi wehe?
Ni ya mtoto wangu hiyo. Iko kwake kule ngambo.
Maombi Kalibuza.
Anaitika kwa Maombi. Si ni mwanamke? Si ni mwanamke. Maombi.
Mukenerwa Bongekwa.
Mukenerwa Bongekwa.
Atariho? Nanga sawa.
Godoriva Nastra. Godoriva.
Atariho naye.
Atariho.
Nabyo Kibukwa. Nabyo Kibukwa.
Jina ya mama yangu hiyo unaita hivi.
Furaha Nyasha.
Furaha Nyasha. Haiko naye.
Tumaini Jacqueline.
Furaha Nyasha ndo nani?
Nyasha.
Uko ajabu.
Tumaini Jacqueline. Tumaini. Nalifwa Miriam.
Nalifwa Miriam. Pitisha twende.
Lea Kola.
Lea Kola.
Lea Kola hakukuya, nitampelekea.
Pitisha twende.
Aziza Nakiala.
Aziza Nakiala.
We Kandi.
Busime Nabyamo.
Mapendo Kadodo. Aloza Tantine.
Aloza Tantine.
Regina Maua.
Uko na maabe dada.
Koti majina wewe.
Abe.
Tana tika na burege sa dada ami.
Anajikuta.
Wewe tushuka na mlima moya. Abe.
Janine Ruti.
Akupokea kule chini jana.
Grace Mbabaro. Grace Mbabaro. Napea.
Napea. Atariho.
Nakirindo.
Nakirindo.
Namaliza.
Mpokelee. Ndio wanake anakirindo.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Aloza Malangira. Wehe. Wachelewa mashi.
Mbona ni Aloza Tantine?
Mwingine nayo huyu.
Aloza Tantine wewe.
Dada yake.
Aloza hii.
Aloza
Malangira.
Na wewe pokee, na mpokelee.
Wewe utapokelea mama yako, upokelee na dada yako.
Mpatie tu ya dada yake aende.
Alimpatia karte.
Ya nani?
Ya nani tena? Nani? Iko. Njoo hii. Riziki na Njira.
Ulikuwa huku. Aliita ulikuwa huku.
Kuya, kuya Riziki.
Riziki na Njira. Pita sasa.
Nani mwingine mwaliandikwa lakini hakusikia jina lake?
Rudilia Kola, Lea Kola bamebeba.
Lea Kola.
Sinyale haya.
Makini yake yake.
Na mpenzi mtazamaji wa KTV, usisahau kuwa tuko hapa ambapo tuko tunapokeza watu. Baada ya kutoka Kibenge tumefika mpaka Mnanira kwenyewe. Na hapa ambapo tupo na mama ambao wameshapokea vitu vyao. Tunataka tuwaulize mawili matatu. Pia na usisahau kuwa tuna association kwenye Kibenge inaitwa AFEV. Ni association ambayo inahitaji wamama pia, watoto, hata vijana na wababa. Nyinyi association na wahitaji. Na kwenda kufikisha kwa mama huyo hapa, labda atatuambia mawili matatu aiza shukrani yake ambaye atatoa kwa mtu ambaye ametoa msaada. Haujambo?
Jambo.
Unaitwa nani mama?
Sakina Kiza.
Sakina, tuambie umeshapokea?
Napokea.
Ulipokea nini?
Hivi.
Nikitizama vizuri umepokea chumvi, maharage na mchele. Tuambie Sakina, ulijisikia? Sakina Kiza, sawa. Tuambie unajisikia kwa msaada ambao ulipokea. Unamwambia nini mtu ambaye amewasaidia?
Nidete? Sakina Kiza.
Sakina, tuambie kwanza. Kwako ni wapi?
Hani.
Kule juu tena hapa?
Halira.
Wewe ndio bia chef.
Ni nina.
Wewe mamake? Ulijisikia unafurahia nini kwa hii msaada yenyewe unapokea?
Nasema. Yeye wewe napokea.
Ujisikia hata furaha, hawezi toa hata merci kwa mtu mwenye aliuza hii misaada yake akawatumia.
Ego. Nidete muno? Nasima.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Jambo sana.
Umeshapokea?
Nimeshapokea mama.
Unaitwa nani?
Angelina Kiza.
Angelina, tuambie unaweza ukatoa nini kama shukurani kwa msaada ambao umepata?
Shukurani, tunashukuru kabisa. Tunashukuru, lakini mtuletee vingine vya mle.
Unaweza penda nini sagisi yenyewe nasumbua sana kwa hiki kijiji kenu? Nini yenyewe unaweza penda wawaletee ingine baada ya hivi ambao mnapokea?
Hivi tunapenda mule mashi. Hakuna vingine.
Mule.
Mule.
Maana mai hapana.
Na mai vyote mtuletee vyote. Tunapenda vyote.
Unamwambia nini mtu mwenye alijitolea msaada wake kwa kuwapokeza?
Huyu mwenye alitupokeza. Tunamshukuru.
Angela, naona huku kwanza ni mbali.
Kabisa, kuko mbali mahali baba yangu.
Sikia kwanza, huku ni mbali sana. Na gisi nishaikala paka karibuni kama siku moja na nusu hivi, sione hata soko. Maana sione Sasa mnakuwaga na emea aje juu mkuli?
Hakuna soko huko. Kule chini na kule yulu soko ya ine.
Kule chini wapi?
Uvira.
Manake naona tokaga hapo naenda Uvira.
Ah, mimi sifikaki yako.
Nani sana kuendeaga?
Mtoto wangu.
Uko na watoto?
Eh.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Jambo.
Unaitwa nani?
Janine Ruti.
Janine Ruti. Umeshapokea?
Ndio.
Umepokea nini?
Nimepokea maharagi na mtele na bunga na chumvi.
Ah, Janine, tuambie unajisikia aje kwa msaada ambao umepata?
Mungu azidi kumbariki mwenye alitumana hii msaada na tutumie wengine vya kupokea manguo, viato na mule ya kusaga mihindi.
Unaweza kutuambia nini hasa inasumbua huku kwenu? Nini hasa yenyewe inaweza kuwa ya lazima huku kwenu yenye mnaweza lomba mtu juu awasaidie?
Mule sana ndio yenyewe inatusumbua.
Mnateseka na kutonga miogo.
Ndio.
Tuambie, ushaolewa?
Ndio.
Mume wako yuko wapi?
Haiko hapa.
Tulisikia kwa wanaume wako wanakuwa na matabia, nyinyi wanawake ndio mnakuwa naemelea wanaume au kujua nini nakuwa hivyo?
Hapana, wanasemaka bongo.
Wewe bwana wako anakuemelea?
Ndio.
Uko na watoto wangapi?
Moya, mtoto mmoja tu.
Na wewe ulikimbiaga vita au na wewe ni mzaliwa wa hapa?
Hapana, nilikimbiaka.
Ulikimbia vita kutoka wapi? Sasa mbona unacheka? Janine, niambie ulikimbia vita kutoka wapi?
Kutoka
Kutoka wapi basi? Kutoka wapi? Au unadanganya?
Hapana.
Ah, ulikimbia kutoka wapi?
Nilitoka kule yulu.
Kule yulu wapi?
Kule kule.
Ala hata jina kwenye ametokea hapa jui jamani. Mtu ameshasahau na kwenye ametoka. Jambo.
Jambo sana.
Mbona unaanza cheka?
Ndasema ukifulera mimi sijui Kiswahili.
Nanga mashi, nanga mashi.
Sijui.
Nye heng na ishi Kifuliru.
Nanga mashi ngaidetera mkifuliru.
Sawa, wewe ndo nani?
Nyeregi na Maua.
Maua. Maua, tuambie unajisikia yeye kwa msaada yenyewe wanakupatia.
Twasima bwenene na kandi twashukuru. Twashukuru kabisa.
Unamwambia nini mtu mwenyewe alijitolea kuwapatia hii msaada? Maana alikuwa na watoto wake, yuko na familia zake, angezitumia hizi pesa kwa kuzikula, lakini aliona hataki kuzimaliza yeye mwenyewe, anataka kuchangia na nyie. Nini unaweza katuma kama ujumbe kwake?
Natuma ujumbe kwa genderere no kugira gumsaada tagulekerere. Mungu amtabale bwenene, agendere no kutabala abandi bantu. Twasima bwenene.
Okay, tuambie nini ingine yenyewe unaweza penda awafanyizie huku kwenu?
Huku kwetu mule na ingine chakula kidogo, hiyo ni ya kidogo.
Asante. Sasa unacheka nini?
Na mafuta.
Mafuta ya kujipaka, mafuta ya kupika.
Ya kupika ya oki.
Wewe Maua unapenda vya mingi. Unashinda kulomba hata wasaidie hata mavazi, mai iko mbali. Unaomba vitu vidogo vidogo unaweza uza hata wewe peke. Wewe una pesa?
Asaidie tu, asaidie tu.
Wewe una franga kuuza mafuta yako?
Hakuna.
Si unashukaga Uvira kila siku?
Ah, sipataki mashi.
Ah, bwana wako anatumikaka?
Hapana. Hatumikaki.
Sawa, asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Na mpenzi mtazamaji, bado nipo hapa. Jambo bibi.
Jambo sana.
Wewe ndio nani?
Torofina.
Nani?
Torofina.
Toropina. Ushapokea?
Eh.
Tuambie, na wewe ni mwenyeji wa hapa au na wewe ulikimbia vita?
Si tuko wenyeji wa hapa.
Manake nyinyi ndio benye mwingine sasa. Ushakaa sana umwe?
Eh, hapana.
Uko na miaka ngapi?
Sio miaka.
Tuambie ni misaada ngapi yenye mwishaga pokea hapa?
Hapa Huyu msaada wa leo ndio msaada wa pili.
Yengine ilitokaga wapi? Banani wengine walikuyaga hapa kupapokeza?
Sibayu wakule chini.
Ba Uvira tena.
Eh, ba Uvira.
Hakukuwa hata député au hata mtu mmoja wa mserikali. Ni mtu tu naye alijitolea. Sawa, leo tena kuko mama ambaye anajitolea, alijitolea, iko na pesa zake, anaishi Ulaya. Alijitolea akaona kukula pesa zake yeye peke, kukula franga yake yeye peke hawezi. Omwe aichangie na batu ya huku, ba huku kwa hii village yenu. Twambie nini unaweza ukamtumia yule mama sa vile ujumbe au shukurani ya kumshukuru?
Nashukuru sana gisi alifanya. Nashukuru sana na tena atusukumie vingine venye tutakula na mavazi.
Nini hasa ya lazima sana yenye mnaweza penda babafanyie huku kwenu?
Vya lazima chakula, mavazi, hata na franga.
Mnapenda faranga sana. Sasa tuambie, huku kwenu hamna mai. Huku kwenu hamna hata réseau. Sasa hivi mnaweza sema eti mkipatikana shida huku eti mtapiga simu Uvira, mtapiga simu wapi juu babaelewe. Hamna nafasi ya kusaidia bunga. Maana yani makuta tu na manguo njo naona ya lazima sana kushinda hivi vingine vyote. Hamna masoko. Yani kukula kwenu mpaka mtoke hapa mshuke Uvira njo mwende Emea mpaka sasa hivyo vyote havina maana kwenu.
Vina maana.
So unaweza kalomba kimoya mwa hivyo vyote ambavyo sio kwanza mimi nimekukumbusha.
Watuletee sasa mle.
Hiyo tu.
Na mai.
Asante. Asante, asante, naenda hapo. Jambo, jambo.
Jambo mangu.
Yaani wewe uko na mengi ya kuniambia. Wewe kwanza ndo nani?
Mie Asta Maua.
Asta Maua. Tuambie Master. Umeshapokea nimeona. Tuambie unajisikia kwa msaada ambao umepata?
Mie niliona huru sana. Huru kabisa. Nilisikia huru muroho kwa hivi vyenye nilipata. Wakati ya nyuma nitapokea vingine. Huyo mwenzetu mwanamke gisi alifanya hivi tuliona vya mzuri sana. Tulipendeza kwa vyenye alifanya. Kisha nyuma tunaomba atupatie mule, atupatie na mai ya karibu karibu, tuko tunasumbuka sana na mai, kuna na manguo na faranga.
Yaani nyinyi wote watu wa huku mnapenda faranga sana. Tuambie, na wewe ni mwenyeji wa hapa au na wewe ulikimbiaga vita?
Hapana, siwezi sema vya bongo, mie niko mkawaji wa hapa. Lakini hivi nishakuwa mdhaifu, mie siwezi tena kutembea, niko nashinda shinda pale pale tu. Kutafuta vya kula ni shida.
Ushakazala? Uko na watoto wangapi?
Na watoto sana.
Wote wako huku?
Niko mzazi.
Uko mzazi, wote wako huku?
Bako bamoja bako huku na wengine bako kule Kalemi, wengine bako kule fasi wanaitaka Burembo, wengine bako Bubwari. Ni vile vya vile vile.
Tuambie, unaweza tuma ujumbe gani kwa huyu mama mwenye alikusaidia?
Mie natuma ujumbe, nashukuru sana tena na sana, umsalimie sana vyenye alifanya, alifanya mzuri sana, tunasikia huru katika roho yetu.
Asante.
Ndiyo mama.
Jambo hapa.
Jambo.
Wewe ndo nani?
Janine.
Mada Janine. Tuambie, naona unajisikia kwa msaada yenye ulipata.
Nasikia mzuri sana tena.
Uko mkaaji wa hapa au na ulikimbia vita?
Mie sikukimbia vita, siwezi sema uongo.
Uko hapa?
Niko hapa.
Tuambie, uko na watoto hapa?
Niko na watoto lakini niko mdhaifu, niko mgonjwa na bwana yangu aliniachaka, niko nakula kushida.
Uko mgonjwa, unagonjwa nini hasa?
Mie siko naweza kubeba mzigo.
Sasa wewe mwenyewe hauwezi kubeba mzigo. Mna na nasikia eti kwa mnameleaga kule. Kama haiko kule mnaenda Uvira. Sasa wewe unakuwa unakula aje na unakuwa unalemea?
Kuemea kushida, bisombe havina mafuta. Havina chonga.
Basi unajua mwanadamu kile kenye unapata unapaswa kushukuru, maana ndio kenye Mungu alikupatia. Na kama gisi huyu mama alijitolea, aliona pesa zake aweza akazikula yeye peke, ilifaa akule na pengine bandugu sanyi. Tuambie nini unaweza mtumia ujumbe kama naye?
Ujumbe, namwombea Mungu amsaidie, atuongezee vingine kwenye vilitoka, aongezee pale.
Amen.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho.
Pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Mugaka Musingo.
Musingo.
Tagi miazi.
Mizya.
Ukanire?
Nikanire hanini.
Uno akutabala bino bishimbo n'omuchere n'omunyu n'omushano, ongasima bindi biki byakutabala?
Nikasima bindi biki andabale. Nikasima andabale bingali.
Wangasima kutabala bindi byogara. Ko kunogo nizikota kigo cy'umushosi.
Nanga nakiti musosi.
Kai kuchumulyaga wehe?
Nyehe. Ndakiri kigenda numuli ugwati uwafoluko ali mumbereza ninali.
Kuko notakiri muhinga?
Nanga.
Mushibana wakaye? Nanga sawa. Ho mulala gochi nyumba?
Mbiti nyumba munguli ne birago abingalalako.
Ndayo kirago gochiko mulala ko.
Alikimbiaga vita au mwenyeji wa hapa?
Ukachibite Ukachibite vita.
Ukutibite vita. Nanga.
Utakachibite vita. Ibalo akafwira hai? Ibalo akafwira hai?
Akafwire i Kalemi.
Akafa mu vita? Yo, pole sana. Abi uwa kutumira bino biki bindi byongasima shubi kuyongera hano igula kutabale na urambe bwiza nko tuturambie.
Andabale bingali ano ndi bingayambala.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia mama ana malalamiko mingi sana hapa alipo. Ujaribu kuwa na mchango mdogo kumsaidia mrago, chochote ambacho anaweza kajifa.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho, pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Na mpenzi mtazamaji, bado nipo hapa na kama nilivyokuambia kuwa wapo wengi sana. Jambo.
Jambo sana.
Ulikuwa unatafuta Jojo?
Jambo sana.
Wewe ulitoa wapi kwanza makuta kuuza Jojo?
Mie? Nitaitosha wapi?
Utaitosha wapi na niliona kwa Wewe unataka nidanganya.
Bananipatia, bananipatia. Hapana mama.
Tuambie kwanza unaitwa nani?
Mie naitwa Christina Lubulika.
Mada Christina, unakuwa kweli. Ushazeeka sana.
Mie niko mzee bwanene.
Ndio. Sasa da Christina, tuambie ulikimbiaga vita au na wewe kwenu tu ni hapa?
Mie? Hapana, nilikimbia.
Ulikimbia vita? Kutoka wapi?
Natoka kule yulu.
Kule yulu wapi? Hakuna jina.
Kule yulu ni hapa Masango.
Masango. Tuambie ulikimbia ukawezaje kukimbia wakati nikikutazama wewe ni mzee sana?
Niko mzee. Ninashiba, naija pole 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 pole.
Sasa wewe kule kulikuwa vita, kisha unataka niambie eti ulikuja pole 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 pole. Aone kama ni vigumu sana wakati masasi iko nalia, wewe uko unakuya tu pole pole.
Ninakuya, ninakuya, ninakuya na kikombo, na kikombo.
Tuambie sasa ulifika hapa, watu ya hapa Munanira walikupokea aje?
Bananipokea, banipatia kabunga, kabunga, banipatia kale kabunga ka mburure, kananishinda kula.
Bakupatia kabunga kana kushinda kula. Sasa niambie Christina, kuko huyu mtu mwenye alijitolea kuwapatia hii msaada. Unajisikia aje kwa huyu mtu mwenye alijitolea kuwapatia hii msaada yake? Maana anaishi Ulaya, iko na watoto yake, iko na familia yake, lakini aliona si kule yeye peke mwisho wa mwaka awasaidie nyie juu mchangie naye mwaka. Nini unaweza ukamwombea kama maombi kwa Mungu ili amsaidie kesho tena?
Atatupatia, tutakula. Kama bunga, kama ni maharagi, atatupatia.
Yaani hauna hata cha kumwombea kwa Mungu, atawapatia tu. Unaona Mungu ndio anapanaga, kisha mwanadamu naye anapatia wenzake wanadamu.
Atatupatia, tutakula, tutakula. Tutakula vile vile.
Yaani hautamwombea hata kwa Mungu?
Tutamwombea Mungu mwenene, tutaomba, tutaomba, tutaomba.
Mwombea sasa kwa Mungu hapa maombi yako ili tuisikie naye kwenye iko aisikie.
Niombe?
Ndio.
Nitasema, aseme Mungu tubariki, mbariki, mbariki.
Omba mkifulero juu huyu mwa alituma msaada wake.
Mungu, uli Mungu muyuvwa, uli Mungu mubona, ulangize, uno mtuweza guno msaada, tugulie kumutula, atuheze mwingi tulye. Koko mugaka.
Asante, asante.
Asante mugaka, koko.
Sawa. Jambo, jambo mère.
Jambo sana.
Niko na kupiga chabo, na ya chabo. Mimi hapa niko nakuchungulia, yaani niko nakuchungulia chungulia, usinikwepe.
ndiyo,
Ha?
Sawa.
Wewe njo kwanza nani?
Mie naitiwa Georgina Lebetina na Lubonga.
Betina. Tuambie, na wewe ni mkimbizi au ni mzaliwa wa hapa?
Mie niko mzaliwa wa hapa.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Do. Ai.
Aye.
Yako kali ya mwaka sasa. Wewe ndo nani? Wewe ndo nani?
Ye.
Nani?
Basige.
Basige. Wewe unayeongea Kiswahili wewe usitaki kunidanganya hapo. Unayeongea Kiswahili nilikuwa naongea na wewe jana Kiswahili. Eh? Nini iko?
Mkomo.
Eh?
Mkomo.
Mkomo. Na nini?
Nini?
Ajabu. Ndugu mtazamaji, hii mwaka kali, kali ya mwaka. Ah, mimi mic yangu naipana hapa jamani. Naipana.
Kutagi mwane?
Misha.
Ukaniri?
Eh.
Biki bakuweza wabika mshashe?
Mchere.
Bino tebiki kwanza hano. Bino wabika muno. Biri biki bino?
Mchere.
Nebindi biki?
Nemshano.
Nemishano. Bagende kudukira?
Eh.
Aishwa reri?
Ndaye.
Aya kagenda.
Ndaye.
Utayiji munda ishwa kagenda?
Eh.
Nyoko na ya reri?
Yo yo.
Nyoko rira? Na Kirindo teije kwanza hano. Na Kirindo kutai?
Sawa.
Ukaniri?
Nkaniri.
Misiri ho?
Niri sawa wene.
Tawono mwana akula.
Ndako kundi kupaka akula mwana unyi mukasaza mu bitaro.
Nanga sawa. Tabona zene wapokere bishimbo no mchere wasima.
Nasima bwenene ko kuno idogondo rigashiba riri sawa.
Nanga sawa. Uno wakutabala bino bishimbo no mchere kibyo ngasima mubira kutabala.
Byoshi naho kisi bye nigakiri lakini zaidi ya naho nibone kungaheza baba bana.
Sasa imundo rambire ugwetu mshosi wala utakwetu mshosi?
Ndaye.
Sibukera mubira ko kuri gwetu mshosi hano.
Ndaye msosi mbwambwa batababeshe ndaye. Yo msosi kagabonekaga mu nyumba yubake ndaye. Sasa tayijikiri. Yo msosi agwetaga ndibita bwenene.
Kori gwechi bana banga?
Nigwete bana batano.
Gwechi bana batano.
Eh.
Boshi bareri hano?
Nabasiga baguma hakaya.
Hakaya waiki?
Yahogo ni geti nganda ngapanga yaho kigeregere.
Wakakengere ono. Uno mura wa ono.
Unajua nini, ndugu mtazamaji ambao unatutazama saizi, kama utakumbuka katika interview zetu za mwanzo mwanzo hapo, tulikuwepo na huyu mama katika vipindi vya Sauti ya Wanyonge, alikuwa kwenye hospitali kuu ya General Uvira, na mtu ambaye amejitolea kutoa msaada wake anaitwa kwa jina la Maurice Kipiga. Ndo mtu ambaye ametoa msaada wa kumtoa huyu mama hospitali hadi kumleta hapa nyumbani kwake. Kama mlikuwa mpafahamu nyumbani kwao, ndo huko ambapo sisi tupo, tena juu kidogo kabisa ya hapa ambapo tulipo. Maana sio eti mnatuma misaada yenu tunaminya, hapana. Sisi tunakuwa tunazitoa, maana sisi tuna moyo mwema. Kama Kibenge yote ina moyo mwema kupitia kwa jina la Maurice Kipiga. Ametufunza mingi pamoja na CEO wa Kibenge TV, GKF. Wametufunza mengi sisi watangazaji wote wa Kibenge TV. Huwa tunakuwa na moyo mwema. Narudisha hapa.
Na Kirindo. Na kila na hivyo kila hivyo kwa mida deta. Na mtengi wizaga nayo witono we nandi mwane?
Faida.
We nandi?
Faida.
Faida. Faida. Ugochi ugasoma kokuno?
Nani.
Biki murinda?
Nda.
Ngabule mirondo ya kusoma.
Nale mirondo ya kusoma.
Biki byo ngasima bakutabale?
Majipe na makaye.
Majipe na makaye.
Na makaye. Ndawe bindi wangasima kokuno igo mshakutabini ko mshaguri mubi.
Ne kirato.
Ne kirato? Kino turole kweli ndawe birato kori gochi.
Kola kigati.
Utamkaraba? Tomini kuno. So, umukarabira iki?
Mbule ndawe sabuni yo kusinda bushafu.
Ndaye sabuni yo kusinda bushafu.
Yo, pole sana. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona mtoto huyo, wewe mwenyewe unaye huruma, uweze kumtizama kwa moyo mkunjufu. Labda unaweza kuwa na kitu chochote cha kumsaidia mtoto huyu, uwe na moyo wa huruma, msaidie mtoto huyu, pia mama yake ambaye unaona hana mume, hana sehemu ya kuishi, make amepewa hifadhi kwenye kanisa.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho, pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
juu. Kibenge TV.
Nataka doka tutaziki na ma aven.
Mlete muziki, mlete muziki tucheze.
Nalamba shogo.
Mama, nalamba shogo. Nalamba shogo.
Poa. Mtagende kwanza.
Wote mnafurahi. Mungu awabariki kwa kupokea msaada.
Kama mnashukuru basi mseme asante kwa pamoja.
Sasa asante kwa pamoja sasa. Asante.
Sawa. Hatuyasikia.
Asante.
Tena.
Asante.
Tena.
Sawa, sasa cheza mpunga sasa, cheza mpunga.
Sasa mpunga hapa tunapata furaha. Mani kwa
Nalamba shogo. Nalamba shogo.
Mama mnafurahi? Ndio. Mamere mnaridhika?
Voilà.
Unajua hii jina ya bibi yangu
Kamata mama.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.